Yes.
Watu wengi kama hawana picha nzuri za baba zao.
Yeah.
Sio ni kwa sababu gani? Yaani mwingine mtoto ameamua tu aandike ama atafute picha hapa kwenye harusi moja ya zamani, babake alivaa suti yake moja kati ya suti zake mbili ambazo yuko nazo, ndo anashare bana Happy Father's Day.
Yes. Ehe. Ehe. Yes.
Si kitu kizuri.
Kwa kweli hii siku inabidi tuitafutie namna isee, tuiamshe kwa sababu imepoa. Yaani jana, unajua jana imepita kama hamna pilika pilika.
Yeah, very true. Kama upepo tu. Ama si wenyewe pia labda tumekuwa hatuna hizo pilika pilika kama wababa.
Hata pia kuna unajua ukifika siku ya mama duniani unaona watu wanavyopelekea zawadi wazazi wao. Unaona watu wanavyopelekea zawadi mama zao.
Yeah.
Happy Father's Day yaani zaidi ya picha sijaona hata mtu labda akamfanyia surprise babake na nini, yani picha afu imetoka tu.
Yeah.
Unajua? Lakini siku ya mama inakuwaga ni siku kubwa sana kiukweli. Yani unaona maua yanavyonunuliwa, unaona mazawadi yanavyonunuliwa, unaona the way watu wana embrace mama zao na nini.
Very true.
So hata wababa jamani, sisi tunahitaji kitu kama hiko jamani.
Faraja, of course. Na kingine pia nimekuja kugundua kwamba mtoto wa kiume hata wa kike, watoto na baba zao wamekuwa wana maongezi marefu unajua.
Yeah.
Akipiga tu simu ni ile mnaendeleaje, baada hapo tu ni shughuli imeisha.
Yes.
Lakini mama na mtoto kuna kutanua goli vizuri sana hata kwenye maongezi unajua kwamba wanaongea kwa kipindi cha muda mrefu kidogo.
Ni kweli. Yeah. Yeah, ni kweli.
Lakini imekuwa ikifanyika hiyo.
ST Bongo, nyumbani kwanza.